Nikapata. Na pia wakati wangu, wakati wa Mungu anasema ni sahihi sana. Inawezekana pia muda wangu ulikuwa haujafika, lakini ulipofika Mungu amenipa furaha ya maisha yangu, amenipa furaha yangu. Kuna maisha mengi ndani yangu hamyajui, kuna muda mwingine mtakuja mtajua. Hii mada ya leo nimeisema kwa sababu kuna wengi ambao wanakuja kuniuliza, na hapo nimeona kwamba mimi hapa sijapata mimba, mimba zangu sijui zinatoka. Jamani, muoneni daktari. Dawa niloitumia mimi nitakuja kuileta, nitakuja kuwaambia nilitumia nini, ilikuwaje, nilifanya nini, lakini sikupata mimba ya starehe. Starehe yangu nilipoipata ni kwamba nilikuwa sitamani udongo, sitamani sijui big hii, sitamani chochote, yaani nilikuwa normal, lakini ndo nilipata hizo kwamba leo napata period, leo na mimba tu kubwa huku inakuwa, yani nikienda kupimwa naambiwa haipungui, lakini mimi napata period, naumwa hivi naumwa hivi, kwa tukahangaika hangaika, lakini niseme tena, nishukuru tena tena na tena, kila saa, kila wakati, kila dakika, niseme alhamdulillahi rabbil alamin. Namshukuru Mungu kanipambania, yeye ndo alonipa na yeye akasema utampata na utampata, utamshika mikononi, na kweli nimempata, nimemshika mikononi, nimemuona mwanangu, alhamdulillah. Na mwanangu aendelee kukuzwa kwenye misingi ya la ilaha illallah Muhammadir Rasulullah. Kwa hiyo niseme msikate tamaa, haijalishi umekaa muda gani kwenye ndoa, wakati wa Mungu ni sahihi sana sana sana. Kutokana na mimi nimemuona Mungu yupo tena, anajibu muda ambao sahihi kwako. Maombi ambayo unaomba leo yapo na Mungu yupo na anayasikia na anaona wewe unalia, unataka nini, upo katika kujibiwa. Muda ambao unasema mi nimechoka, ndo Mungu sasa anakuja kufungua kile kitabu cha maombi yako. Kwa ukisema umechoka na ukisema Mungu mbona mimi hanipi, manake unakufuru. Mungu anasogeza ile pembeni, anaenda kwa mwingine ambaye anasema Mungu nipe, najua hujanipa kwa sababu. Kwa hiyo anaona okay, huyu kumbe anajua kama mimi sijampa kwa sababu, anajua kwamba muda wangu ni sahihi kuliko wa kwake. Na pia unaweza Mungu akakupa watoto, unaweza ukazaa watoto hata 7, unaweza ukapata watoto hata 20, lakini Mungu anaweza akawachukua wote kwa muda mmoja. Yaani saa 6 akaondoka wa kwanza, saa 7 akaondoka wa pili, saa 8 akaondoka wa tatu, saa 9, yani mpaka saa 12 wewe unaondokewa tu. Lakini pia Mungu anaweza akakupa asubuhi unazaa, mchana unazaa, jioni unazaa. Lakini pia Mungu anaweza akakupa mtoto mwenye kheri na wewe. Siku zote tunavyoomba watoto tuombe tu, ya Rabbi nijalie kizazi chenye kheri na mimi. Unaweza ukapata mtoto asikusaidie wewe, akaja kumsaidia mwenzako. Unaweza ukapata mtoto ukahisi wewe ndo umezaa, kumbe umezaa, Mungu kakupa tu kwa sababu kilio chako ni kupata mtoto. Kakupa mtoto ili usafishe mchango kwamba na mimi si nimetoka mrithi bwana. Ukapata mtoto akawa na mitihani. Kwa hiyo nini ambacho nataka kuambia, tuombe watoto wenye kheri na sisi watufae baadaye, waje kutulilia, waje kutustiri, waje kutuhifadhi, maana kuna maradhi, maana kuna umauti. Mwenyezi Mungu atustiri nao, japokuwa hakikimbiliki, lakini all in all inabidi tumshukuru Mungu, tuseme alhamdulillah rabbil alamin. Ambaye hujapata Mungu akupe, usichoke kumuomba, lakini muda wowote kaa na subra. Subra muhimu sana, usiombe subra, acha Mungu akupe subra. Wakati una mtihani, muombe Mungu akupe subra. Be Mungu nijalie subra ya Nabii Ayub, nijalie subra ya Nabii Zakaria, nijalie subra ya Nabii Ibrahim, nijalie subra ya Nabii Suleiman alayhi salam. Yani wote omba subra. Mungu akikujalia subra utaweza kusubiri. Mtihani wa mtoto ni mgumu, unauma jamani, inauma kukosa mtoto katika ndoa, inauma. Sawa, mwanaume anaweza akakupa moyo kwamba usijali mume wa mke wangu, utazaa leo, utazaa kesho, kwani kitu gani? Lakini kumbuka kuna muda atafikia atachoka, hatakwambia kama kachoka, lakini atakuwa amechoka. Kwa maanake inaumiza, naijua, najua, yani najua ile step ambayo anapitia mama ambaye hana mtoto, najua ile step ambayo anapitia mtu ambaye anatafuta mtoto, najua step ambayo mtu anakanyagia anasema kwamba kwa nini mimi Mungu unipi, kwa sababu pia na mimi nilipitia, ila baadaye baada ya kuona kwamba Sabra, unataka kuomba mombe Mungu hivi, usichoke. Mombe Mungu hapa, msimamie hapa, sema hivi, usiseme neno, kwa sababu ilifikia kipindi namwambia Mungu, kwa nini mimi? Kwa nini Mungu unanipa mitihani mimi?
Nipunguzie kwa sababu gani? Mbona mitihani hii mikubwa? Lakini baadaye nikaja kujua sasa nakufuru. Mi nimeumbwa, mbona mi nimezaliwa? Kwenye huwaga nafuatilia vitabu vyote, wanasemaga kwenye Biblia na wasikiaga Wakristo wakisema kwamba Mungu hajaumba mwanamke tasa. Hata kwenye Kurani ipo, Mungu hajaumba mwanamke tasa. Na kweli Mungu hajaumba mwanamke tasa. Kilichokuwa kinaniuma mara nyingi wakati nimezaa, yani wakati ndo nimejifungua, yani ndo niliumia zaidi. Kuna watu walikuwa wanasema, Sabra kazaa mwanangu, kaomba Mungu miaka mingapi? Na wewe utazaa, endelea kumwomba Mungu, yani utatoboa, yani bado Mwenyezi Mungu anakujibu hivi karibuni, kwa sababu yule mtoto kaomba Mungu muda mrefu, ona Mungu kamjibu, ona Mungu, ona Mungu. Kwa hiyo usiangalie una miaka mingapi kwenye ndoa, usiangalie umepitia changamoto ngapi kwenye ndoa. Muda ambao unachoka ndo muda ambao Mungu anataka kukupa sasa. Kwa hiyo pale ambapo unapochoka, lia, garagara, inama, jipige pige ukutani, jiseme mwenyewe, jikufurishe mwenyewe, lakini baadaye, baada ya kukufuru, usisahau kuastaghfiru. Astaghfirullahi alazim, astaghfirullahi alazim, astaghfirullahi alazim. Ya Rabbi, nimekukufuru sana, nimesema kweli maneno yasiyostahili, kwa sababu Mwenyezi Mungu wetu ni mwingi wa rehma. Ndio maana kuna ya Rahmani, mwingi wa rehma, mwingi wa kurehemu, mwingi wa kusamehe, mwingi wa kujaza rehma, kwa sababu anajua kakuumba wewe hujakamilika. Kwa hiyo muda ule ambao wewe unachoka tayari, ushamaliza kugaragara, ushamaliza kulia, ushamaliza kusema maneno ya ajabu ajabu, inuka, jipanguse nguo vizuri, futa machozi, sema Mungu yupo na ananijibu, na muda wangu ni huu sasa hivi. Mungu ananipa sasa hivi. Na Mungu ukimwambia Mungu anakupa sasa hivi, ujue anakupa sasa hivi, kwamba Mungu mimi hujaniacha. Ujue kuna kipindi pia ilifikia nilimfanya Mungu kama mshikaji wangu, yani Mungu kama rafiki yangu. Mimi nilikuwa sitaki rafiki mwingine yote zaidi ya Mungu. Kuna watu Instagram walikuja wakanambia Sabra akachanganyikiwa, siku hizi anavaa majuba marefu, ukimkuta anasema peke yake, ukimkuta sijui. Nilikuwa na swali, mimi maisha yangu ni ibada. Utaniona labda nimeweka kucha tips, utaniona labda nimesuka nywele, utaniona, lakini vimeiva muda mfupi sana. Ukiniona nimesuka nywele ujue nitakuwa kwenye siku za hedhi, labda nina harusi ya muda mchache, nimekaa nao, nimemaliza, naenda najitoharisha, la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, nipo katika mswala na muomba Mwenyezi Mungu. Watu wakawa wanasema sana, lakini nilimfanya Mungu rafiki yangu. Kuna muda matatizo alinizidi, nikawa namwambia Mungu hapana. Nikikaa kama hivi namwambia Mungu astaghfirullahi alazim, astaghfirullahi alazim, lakini Mungu hapana. Mungu pale hujaona, pale mimi nimeteswa pale. Hebu sikiliza nikuoneshe nilivyoambiwa. Kuna mtu kanitukana hivi na hivi, nalia. Kuna mtu kanitukana hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Pale wewe hujasikia, mimi najua pale wewe hujasikia, lakini najua kumbe Mungu alikuwa ananiona. Umeona pale nilivyo, kuna mtu kanidhihaki, kuna mtu kanambia maneno ya ajabu ajabu. Ona pale mimi nilivyoumia, nalia, na nilikuwa silali. Nitalala, lakini usiku nitaamka. Ni kila siku ya maisha yangu nitaamka usiku, nitaswali kwa ajili ya kumuomba Mwenyezi Mungu. Hata wewe ambaye unayesema kwamba Mungu atanipa, Mungu wa nini? Mungu anampa mtu ambaye anayemuomba. Usikae tu ukasema Mungu atanipa, Mungu na mimi atanipa. Kaa chini muombe Mwenyezi Mungu. Kwa Waislamu swalini, amkeni usiku wa manane. Hata kwa Wakristo, Mungu wetu ni mmoja tu. Amka usiku wa manane, by saa 9, by saa 8, saa 9, usiku ule wa manane kabisa ambao usingizi unakuwa mzito kabisa, saa 9, saa 10, yani katikati isifike saa 10, katikati ya 8 na 9 isimalizike. Amka usiku, tia udhu wako vizuri. Kwa Wakristo sijui wanafanya nini, lakini tia udhu wako vizuri, nuia vile ambavyo unavyovitaka. Nenda kwenye mswala, kaongee na Mwenyezi Mungu, mwambie ya Rabbi habalana min azwajina wa zuriyatina qurrata ayun, qurrata ayun waj'alna lilmuttaqina imama. Ya Rabbi, nijalie na mimi niwe mama. Kama tumbo hili limebeba hedhi na mwaga kila mwisho wa mwezi, tumbo hili la Mariam, la Asia, la Fatma, la nani lilibeba mtoto, basi libariki tumbo langu na mimi libebe mtoto. Lakini si mtoto peke yake, inawezekana nikazaa mtoto akawa jiwe, inawezekana nikabeba mtoto akawa chura. Nijalie mtoto mwenye kheri na mimi ambaye atanifaa baadaye. Ni wahanga ni wengi, lakini ombeni sana Mungu, na mimi nipo katika ibada, yani nimewaweka katika ibada zangu. Si mtu wa Mungu sana, watu wa kwamba wanasema Sabra anajificha kwenye dini. Dini naijua, sio kama siijui, dini naijua vizuri tu, Na nimesimama katika misingi ya la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Nimesimama huko na nitaendelea kuwa huko na nitaendelea kukaa humo. Haijalishi wewe umesemaje, haijalishi wewe utanikejeli vipi, haijalishi wewe utasema kwamba Sabra muongo, Sabra anafanya maasi. Yawezekana mi kweli nafanya maasi, lakini nikifika kwa Mwenyezi Mungu na tuba alaina, nakaa nasema ya Rabbi, ya Rabbi, astaghfirullah lazim, astaghfirullah lazim, ya Rabbi, pale niliteleza, nilifanya kwa ajili ya ubinadamu, lakini naomba nisame. Wewe utaniona mimi siko sawa, lakini mimi mwenzako naenda kutubu kwa Mwenyezi Mungu, na imani Mwenyezi Mungu wangu, Mwenyezi Mungu wetu ni mwingi wa kusamehe. Kenda kumwomba msamaha na kusamehe hata kama umetoka kufanya kosa sasa hivi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,